Ukitaka kujua maisha yako yakoje, yaani unataka kujua wewe ni maskini au ni tajiri, usihangaike kwenda kwa waganga kwenda kuangalia nyota, usihangaike kwenda kwa waganga kwenda sijui kuangalia vitu gani. Wewe chunguza mambo haya, nisikilize kwa makini. Ukitaka kujijua ya kwamba wewe ni maskini au ni tajiri au wewe ni mtu wa aina gani, angalia marafiki waliokuzunguka. Wale marafiki ulionao waliokuzunguka ndio uhalisia wa maisha yako. Vitu unavyovifuatilia na kuvitazama kila siku ndio uhalisia wa maisha yako. Ukiona kwenye maisha yako una marafiki maskini watupu wote hamna kazi, baba wewe ni maskini, wewe ni maskini. Lakini ukiona una marafiki ambao wana pesa, wana hela, na wewe utapata pesa. Ukiona matajiri wameanza kuomba namba yako, umeanza kuwa na ukaribu na matajiri, umeanza kuwa na urafiki na watu wenye pesa, unaenda kuwa tajiri. Lakini ukiona una urafiki na maskini wote, yani kiasi kwamba kwenye simu yako umo namba za watu ambazo umejaza, ukipata shida ya shilingi 10,000 hayupo mwenye kukusaidia wala hata wewe pia, watu ambao umechukua namba zao wakipata shida ya 10,000 hauwezi kuwasaidia. Baba wewe ni maskini takataka, mbwa. Kuna watu mmejaza namba za simu kwenye masimu yenu, alafu ukipata shida ya 100,000 hakuna kukusaidia. Huo ndio uhalisia wako, wewe ni maskini. Ukiona watu ulionao au vitu unavyovifuatilia, marafiki zako ni malaya, ni wahuni, kama hujawa malaya na wewe utakuwa malaya, au tayari na wewe ushakuwa malaya. Malaya marafiki zake lazima wewe malaya. Mwizi marafiki zake lazima wewe wezi. Tapeli marafiki zake lazima wewe matapeli. Wanazidi kupeana mbinu. Ukiona marafiki zako ni wahuni, ni malaya, basi ujue na wewe ni malaya. Lazima ukutanishwe na mifanano yako. Ukitaka kujigundua zaidi, wewe angalia vitu unavyofuatilia kila siku mitandaoni. Angalia vitu unavyoangalia. Kama unapenda kuangalia mambo ya ngono na mambo ya wanawake ambao wako nusu uchi, ukiweka tu data pap, ukianza kuscroll hivi unakutana na hayo mambo yako ambayo unaangaliaga kila siku. Ukishika simu ya mtu ukaingia mtandaoni, alafu ukaanza kuangalia Facebook au TikTok au Instagram, vile vitu unavyokutana navyo, yani video ya kwanza, video ya pili, umekutana na mwanamke anakatika. Video ya kwanza, video ya pili, umekutana na mwanamke anakatika. Hivyo ndo vitu vyake anaangaliaga huyo mtu kila siku. Kama unabisha wewe, ingia mtandaoni sasa hivi, washa data, halafu vitu utakavyotangulia kuanza kukutana navyo, kama ni mahubiri unaangaliaga, basi wewe ni mahubiri tu. Unaweza ukapita video mbili ukakutana na mahubiri. Video ya kwanza mahubiri, ya pili mahubiri, ya tatu, yani ni mahubiri. Kama unapenda kusikiliza mambo ya watu wanaozungumzia mambo ya ndoa, kuvunjika kwa ndoa, sijui nini, yani hayo hayo ndo unakutana nayo kila siku. Kwa hiyo jinsi vitu unavyovifuatilia mtandaoni na unavyovitazama, huo ndo uhalisia wa maisha yako. Kama unafuatilia mambo ya ngono, wewe unapenda sana ngono. Yaani wewe huna kitu cha zaidi kwenye maisha zaidi ya ngono, ndio maana unafuatilia. Ukiona unapenda kufuatilia mambo ya uchumi, biashara, ujue wewe ni mtu wa kutafuta mafanikio. Ukiona unafuatilia sana mambo ya siasa, ujue wewe unapenda siasa. Ukiona unafuatilia mambo ya uhuni, mambo ya utapeli, mambo ya umalaya, ujue wewe ni malaya. Usihangaike kwenda kutafuta sijui nini kwa waganga kuangalia nyota. Angalia wewe mwenyewe unaishije. Jinsi unavyovifuatilia vitu na kuvitazama kila siku, huo ndio uhalisia wa maisha yako. Jinsi vitu unavyovitazama, kuviangalia na kuvifuatilia kila siku, huo ndio uhalisia wako. Ukiona umeanza kukimbizana na uchumi, una namba za watu wa maconnection, watu wa issue. Yaani hizo namba ambazo umejaza kwenye simu ni za watu ambao huaga wanakupa connections za kazi, mnapeanaga connection. Ujue wewe ni mtu wa connection, wa kutafuta pesa. Ukiona umejaza namba za mademu, namba za wahuni, yani wewe ndo malaya hivyo. Yani maisha yako ni ya uhuni na umalaya. Ukiona umejaza namba za wachungaji, namba za Wakristo wenzio, namba za watu wa Mungu, ujue wewe unatafuta utakatifu. Watu waliokuzunguka, vitu unavyofuatilia na mambo unayoyatazama kila siku na namba za watu ulionao kwenye simu, huo ndio uhalisia wa maisha yako.